Gilly Bonny Online TV.
Hii ndio miradi ambayo tunaitafuta iendelee kuonekana. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi. Pesa za Mheshimiwa Rais anazileta ili ziweze kutumika vizuri. Sasa maelekezo yangu kwenye shule hii, mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa, upigwe ukuta hapo kutenganisha na shule ya msingi, ili hawa huku waone sasa fahari ya kuwa wanafunzi wa sekondari, kwa sababu kuna hatari kwamba mtoto anaweza akasoma hapo shule ya msingi na sekondari akachaguliwa hapa. Sasa anaweza kuona bado yuko kwenye mazingira yale yale kama atakuwa bado anaona kule ambako alitoka. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwanza. Lakini maelekezo ya pili, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, mnakumbuka kwenye moja ya kikao ambacho kilifanyika pale Police Mess Oyster Bay, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya namna local government inavyopaswa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa hivi tunakabiliwa na uchaguzi hapa mbele, na moja silaha pia za uchaguzi ni ulinzi. Kwa hiyo tufanye kile linalowezekana kituo cha polisi kile kiishe mapema, ili tuweke askari mapema wanaokabiliana na mambo makubwa mawili. Moja, kukabiliana na wahalifu, lakini mbili, kukabiliana au kulinda wasio na hatia. Kwa hiyo tuna majukumu mawili tu. Moja ni kumtia kwapani huyu ambaye anavuruga amani, lakini mbili ni kumthibitishia huyu ambaye ni mwema kwamba tabaki salama. Hiyo ndio kazi tulionayo sasa, kwa sababu tunapoelekea kwenye chaguzi mizaha huwa ni mingi sana. Yupo mtu anaweza akatoka tu mahali popote pale akavuruga tu amani ili kuhamisha kwenye focus. Sasa kama kituo cha polisi kiwa mbali, hiyo nalo ni tatizo. Lakini jambo la tatu, hii miradi inategemeana. Leo hapa tuna shule, watoto wetu wako hapa wanahitaji ulinzi, wanahitaji usalama. Kwa hiyo tukijenga umoja huo kati ya serikali za mitaa na Wizara ya Mambo ya Ndani, maanake mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi. Na jambo la nne, ukiangalia hapa Goba tulipo, miaka 5 iliyopita thamani ya ardhi haikuwa hivyo ilivyo sasa. Uongo kweli? Sasa that is a calling ring, kwa maana kwamba tukipata tena fedha, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mko hapa, ujenzi huu itafika wakati mtamaliza ardhi, halafu land acquisition mtaipata kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo badala ya kupata ardhi kwa shilingi milioni 5 kwa eka moja iliyokuzoeleka zamani, itabidi upate square mita 5,000 kwa shilingi bilioni 1. Sasa hiyo tayari inakuwa ni imesha shoot sana. Kwa hiyo tujiandae namna ambavyo tunaweza tukatumia ardhi hii vizuri, tukaweka maofisi chini, madarasa akafuata juu, kwa kuwa wale wanafunzi wa sekondari wakafanya kazi ya kujitambua vizuri. Lakini ndugu zangu Wanagoba, tunapoelekea katika chaguzi, ni muda mwafaka wa nchi kualika watu wengi kuja kuzungumza na nyinyi wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wengi kuja kuzungumza, wapo watakaozungumza ya kweli, wapo watakaozungumza ya uongo. Kwa mfano, neno mojawapo la uongo ni hili linalosema Tanzania haijafanya chochote. Mpaka hapo ni uongo, kwa sababu mimi miaka 5 iliyopita nilikuwa hapa, na hii Goba hii naikumbuka tangu wapo akina Ibrahim Kisoki. Naikumbuka hii Goba wakati hakuna kata zingine huko chini, wakati hakuna kata Wazo, lakini kuna kata Kunduchi. Hapakuwa hivi. Lakini wapo watu pia mtalalamika sana kwamba mbona hamna barabara, barabara nzuri hamna. Lakini ukweli ni kwamba wewe Mtanzania unapotaka kuja kujenga huku siwezi kukuzuia. Nakwambia nenda, nitaleta mipango ya maendeleo ukishafika. Kwa hiyo leo hizi shule zinajengwa zinakufuata wewe. Umeme umeletwa unakufuata wewe. Maji yanakuja yanakufuata wewe. Na barabara zitafika kukufuata wewe. Kwa hiyo hii lugha nyepesi nyepesi za watu kusema hakuna maendeleo yamefanyika, naombeni sana. Uongo na uzushi wa namna hii tuwe tunaupiga chini, au la tuwe tunaitana kwenye debate, ili tuwe tunaongea hadharani hapa tunaelewana kwa Kiswahili kimoja.
Kwa sababu haiwezekani ujipime wewe miaka 15 uliyoaminiwa hujawahi kujenga hata ofisi yako, umekosa maendeleo yako, halafu unaaminisha wengine kwamba Tanzania haina maendeleo. Huo utakuwa ni mdomo wa uchonganishi na lazima tuudhibiti kwa kuonesha wananchi yale ambayo serikali imekushafanya. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia atapata nafasi ya kupita maeneo mengi kuwaeleza Watanzania yaliyokwisha fanyika, anaweza asipate nafasi ya kupita kila mahali. Tuwape nafasi madiwani, wenye viti wa mitaa, tuwape nafasi viongozi wa halmashauri zetu wafafanue na kueleza dira maendeleo yetu na yale ambayo yamekushafanyika. Tukienda kwa mtindo huo, mji wetu utakuwa na amani na mji wetu utakuwa sawasawa katika masuala ya maendeleo, na sote tutakuwa tunaungana mkono na hasa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais anazoendelea kuzifanya kwa kipindi cha miaka 4 na hiki kingine kipi ambacho atakiingia muda sio mrefu. Baada ya kusema haya, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tumeandaa mkutano, hapo nitatumia muda mfupi kuweza kuzungumza na wananchi, lakini kuwasikiliza wale wachache ambao wanaweza kuwa na mambo ya kuzungumza. Baada ya hapo tutaendelea kuja mara kwa mara ili tuweze kuzungumza nanyi kwa yale ambayo yanaleta utata. Lakini masuala ya ulinzi na usalama tunaendelea kuyafuatilia. Dar es Salaam bado kuna matatizo madogo madogo, sio yale makubwa, madogo madogo. Matatizo ya vibaka, kukwapua simu za watu, kuvunja milango ya watu, kama nilivyosema, hizo ni tabia ambazo yapaswa zidhibitiwe kwenye ngazi ya kaya na ngazi ya mitaa. Mwenyekiti wa mtaa si uko hapo? Tulishasema kuwe na sungusungu, hiyo ndio kazi. Hao polisi wanashika mabunduki makubwa mno. Hoja mabunduki yakianza kupambana na kibaka, gharama itakuwa ni kubwa mno za kununua silaha. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnadhibitiana tu. Na hii kibaka ni maana yake nini? Ni tabia za ndani, namna watu mnavyoelewana wenyewe. Mtu amedokoa hiki, mnamficha, hamsemi. Kaja mtaa wa pili anaiba hiki, baadaye anaanza kuiba pikipiki, anaua mtu, anaiba pikipiki. Huyo tayari anajibadilisha, anaanza kuhama kwenye ukibaka, anakuwa jambazi. Sasa hizi ni hatua za kawaida za ulinzi shirikishi. Ndio maana ulinzi shirikishi, tushirikiane kwa pamoja kulisaidia jeshi la polisi. Jeshi la polisi haliwezi kutawanyika kila mahali, lenyewe linabaki na yale mambo ya kimkakati tu makubwa makubwa. Mtu amekuja hapa na mabunduki anajifanya yeye ni jambazi, atakutana na wenzake, watadhibitiana, wataongea Kiswahili kimoja, wataongea strategy za kiulinzi pamoja. Lakini ukibaka mtakuwa mnamuonea. Kibaka akisikia bunduki anazimia. Sasa kweli hiyo ni jambo zuri hilo? Kibaka ukipiga bunduki hapa anazimia hapa. Kwa hiyo maana yake bunduki ni jambo la kubwa mno kwake. Ni nyinyi wenyewe kwa ninyi wenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.